Saa 10 kwa Tanzania hapa, na kama jinsi unavyoona ambulance ndo imeleta sanduku na pamoja na wale ambao ni ndugu zake na kijana ambaye ni marehemu kwa sasa hivi almaarufu kama Mbejo, kama jinsi nilivyokutaarifu toka mwanzoni, na ndo wamewasili mahali hapa ambako ni Malaloni, kaburi likiwa tayari na harakati zote za mazishi. Endelea kukaa kabisa karibu na TV yako pendwa Ga Power TV, utakwenda kuelewa kile ambacho kwenda kuonekana mahali hapa. Yes, hii ni Ga Power TV, mimi naitwa HBOG pamoja na Chance Kivuruge akiwa ameshikilia kamera ya Ga Power TV. Kama jinsi unavyoona, utaratibu wote ambao unaendelea kuonekana mahali hapa utakwenda kushuhudia kupitia TV yako pendwa Ga Power. Kama jinsi unavyoona nyuso za watu ni nyuso ambazo zinaonesha hali fulani vya huzuni. Kama jinsi unavyoona ni makaburini hapa. Utaratibu wote ambao utaendelea kuonekana mahali hapa, na hisi utakwenda kuona kila kitu kupitia Ga Power TV. Utaratibu unaendelea kufanyika na harakati za mazishi za kijana huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mbejo, dereva bodaboda huyu ambaye ametuacha toka siku ya tuseme tarehe ya 15 mwezi huu wa 6 mwaka 2024. Utaratibu ndo unaangaliziwa wa kutoa sanduku ndani ya ambulance ambayo imemleta toka nyumbani kule na kuipeleka kabisa sehemu ambako inapatikana shimo au kaburi lake ambalo atakwenda kuachwa kijana huyu Mbejo. Kama jinsi unavyoendelea kuzisikia nyimbo, ni kitu cha kuhuzunisha sana kwa hapa kwetu. Watu wengi wanajiuliza kwa nini matukio kama haya yanakuwa endelevu kwa hapa kwetu.
Kamera toka hapo, kamera.
Kamilisha swala zima la mazishi ya kijana ambaye almaarufu kwa jina la Mbejo ambaye alikuwa ni dereva bodaboda.